Niseme tu kwanza, siogopi na wala sibabaishwi kwamba kwa sababu mimi siishi kwenye vyeti. Sikuzaliwa kuwa wakili, ila mimi ni Mtanganyika. Haki yangu ya Utanganyika haiwezi kuzuiwa au kuwa controlled kupitia vyeti vya kitaaluma au matisho. Mimi sio mtu wa kutishwa. Wakati ninakuja kwenye jambo hili, nasimamia jambo la bandari, tunalisimamia kwa misingi na maslahi ya kizazi kijacho cha nchi hii, kwa sababu sisi tumevikuta hivi vitu kwa sababu ya wazazi wetu kuvitunza. Hatuwezi kugawa rasilimali za nchi ovyo. Madai yale yamesukumwa na msimamo wangu kuhusu swala la bandari, na mimi nataka niwahakikishie tu kama msimamo huu umewatisha, wajue hii ni rasharasha. Sasa tunakwenda kudondosha mvua ya masika. Hatutababaika, sitatetereka, nitazijibu hoja ipasavyo. Labda hoja ambayo siwezi kuijibu ni ile ombi lake la mimi kufutiwa vyeti. Ile naweza nikamkubalia vifutwe vyote, sio tu practicing certificate, wafute vyeti vyote mpaka vya darasa la saba. Nia yangu ni kujaribu kumuonyesha kwamba sihitaji vyeti kuwa Boniface Anyisile Kajunjumele Mwabukusi. Mungu aliniumba jinsi nilivyo, iwe ni vyeti iwe ni mali, vyote tunavikuta hapa, tutaviacha. Kitu kinachonitisha au ambacho nitahakikisha hakuna mtu atakaye kichukua ni uzalendo wangu kwa taifa hili, ni utashi wangu kama binadamu mwenye akili timamu, na kuto kuruhusu hofu na uhai wangu. Sitaruhusu yoyote achukue. Vyeti walinipa ni practicing certificate, they can take even without notifying me, wanaweza wakavichukua wakavifanyia chochote. Kwa hiyo nimeona zile hoja nyingi, nisisitize, nitazijibu ipasavyo, sio uzushi. Mimi nikiongea kitu sifanyagi uzushi, nafanya research, naandaa data, nakuwa na fact. Kwa hiyo nilichokisema kuhusu yale yanayolalamikiwa ni sahihi. Kwa hiyo waache uoga na wajue kwamba kama kuna mtu walizoea kutisha, mimi sio mtu wa kutishwa, sitishwi na mtu yoyote, na msimamo wangu uko pale pale, na kadri wanavyofanya hivi wananimotivate, yani najisikia kuwashwa na mwili kusisimka kwamba ni kitu gani kingine wakifanye, ili niendelee kuwaambia Watanzania na kuwafundisha Watanzania kwamba uoga wetu haujawahi kutusaidia. Hili ni swala la taifa letu, tuna haki ya kulilinda na kulitetea. Kwa hiyo nimeona yale madai yake, nitayajibu ipasavyo. Moja tu tutashauriana na wateja wangu ambao nitaka niseme kwamba nafikiria kutokulijibu ni lile ombi lake la kunyang'anya vyeti vyangu vya uwakili nisiwe wakili. Ile nafikiria naweza nikamwachia ili nimuonyeshe I can survive bila kuwa wakili, lakini nikibaki mtu wa kuwa mtu timamu, kwa sababu kama cheti changu cha uwakili kitataka kunigeuza mimi kuwa puppet, it is better nikawe mkulima wa maharage kijijini, lakini baki na akili zangu timamu.
Anazungumzia sana kuhusiana na lugha kwamba hujatumia lugha za staa kwa baadhi ya viongozi.
Sikiliza, unapoingia kwenye taasisi za umma, unapotenda kazi kwenye taasisi za umma, unataka staa gani? Kwa mtu aliyepitisha au aliyejadili na kuleta limkataba lile liiga, anahitaji staa ya namna gani? Nadhani that is a, yani ile lugha niliyozungumza hata Yesu angekuja leo angenipa zawadi. Yani nimejitahidi kuzungumza kwa hekima sana. I think these people they deserve a more strong language than that. Kitu alichokifanya ni kitu kibovu, kibaya, cha aibu kwa taifa. Kwa hiyo hatutakubali eti mtu mwizi nimwite mtu aliyechukua mali ya mwenyewe bila idhini. Mwizi ni mwizi, mzembe ni mzembe, mwongo ni mwongo, hana definition nyingine. Kwa hiyo yoyote anayesema mimi nimemtaja tofauti anishtaki kwenye civil court. Kwa nini wananipeleka kwenye sehemu wanakokwenda kufanya maamuzi premeditated? Nipeleke kwenye civil court. Kama nimekudanganya, nitathibitisha kila nilichokisema. Hakuna mtu niliyemsingizia. Anasema kule ndani sijui nimeweka sijui mambo ya jinai. Wenyewe si ndio wana machinery ya kufungua mambo ya jinai? Kwa nini wasifungue kesi? Wafungue kesi, twende mahakamani tuthibitishe. Hii sio nchi ya Attorney General. Hii sio nchi ya CCM. Hii ni nchi ya Watanganyika. Kwa hiyo wajue kwamba hizo vyeo walizonazo ni dhamana, lakini kuwa na cheo haina maana kwamba una akili na ufahamu kuliko kila mtu. I know the law, I will face them, I will fight for my right.
Baada ya hatua hizi, labda wakichukuliwa hatua ambazo hautoridhika nazo, tukajua sehemu pekee wanasheria ambayo huwa mnaitumia kwenye kupambana na kwenye uwanja wa kudai haki ambapo ni mahakamani. Labda na wewe una mpango wa kumfungulia mashtaka kwa hatua ambayo ameifanya katika hizi civil courts?
Kwanza cha kwanza mjue, sio kweli kwamba wakili anatakiwa kupambana mahakamani.
Ukisoma ibara ya 8, tunatakiwa tupambane barabarani kuwaondoa vibaka wote kwenye ofisi za umma. Hatutakiwi kuogopa watu. Mahakamani ni sehemu ya kutafsiri sheria tu, sio kuwawajibisha viongozi wa kisiasa. Au viongozi wa kisiasa tunawapa ultimatum na tutaitoa ultimatum. Wasifikiri tunatania, we not going to afraid of anybody. Tutawapa ultimatum na tukishawapa ile ultimatum, wasipowajibika tutawawajibisha. Ndio matakwa ya kisheria. Kuja mahakamani tunakuja kutafsiri sheria, sio kuwajibisha viongozi wazembe. Viongozi wazembe ni movement za kisiasa na tutawaambia Watanganyika hilo lifanyike. Sina wasiwasi kabisa mimi kwa upande wangu.
Haitoathiri hii ya ulichoandikiwa na mwanasheria mkuu wa serikali, haitoathiri hukumu ile ambayo inatarajiwa kutolewa ya mkataba wa bandari.
Hiyo, sikiliza ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Hiyo haiathiri kitu, na hata ingeathiri haiwezi kufunga mlango wa haki. Unajua, lazima niwaambie Watanzania kwanza, hebu ile karatasi mkiipata fungieni hata maandazi. Yaani ndio maana nimeiweka wazi muenjoy. Yaani it's nothing to me. Yaani there is nothing, nobody, nobody, nobody anayeweza kuja kunipangia mimi kuhusu masuala ya ulinzi wa taifa langu. Ule ni wajibu personal. Hatuwezi kuruhusu bandari itolewe kwa mkataba wa kizembe namna ile, alafu wanaotakiwa kuwajibika wanataka kuwajibisha wenzao. Kwani ule mkataba wa ofisi ya mwanasheria mkuu ingekuwa serious ungekuweko barabarani? Ule mkataba hata mtoto wa mwaka wa kwanza wa sheria hawezi kuandika mkataba wa ovyo namna ile. Sasa tukisema mkataba wa ovyo unataka nisemeje mzuri? Au niseme mkataba ni karembe? Sikiliza bwana, ukiingia kwenye ofisi za umma umejinyima uhuru fulani, unaishi kwa majasho ya watu, kodi za watu. Kwa hiyo faragha yako ni tofauti. Ukitaka uheshimiwe, toka kwenye ofisi zetu, kakae na mkeo nyumbani. Nani atakufuata? Mimi namjua hata mke wako yukoje? Simjui. Lakini ukiingia kwenye ofisi za umma nitakuhoji, nitakukemea kwa lugha inayostahili. Mwizi nitakuita mwizi, fisadi fisadi, mla rushwa mla rushwa. There is no meeting point. Eti kwamba eti huyu ni kiongozi mkubwa anahitaji heshima. Ukubwa wa mtu uende na uzalendo wa taifa. Ukiwa jizi, hata kama ni mkubwa, tutakuita we mwizi.
Bila vyeti utapambaniaje sasa haki?
Akili sio cheti. Wengi wamesoma wana vyeti lakini hawana akili. Mimi nina akili zangu timamu. Kwa hiyo kufanya nitafanya, na kama ni kufungua mashauri na nitafungua vizuri tu, na kama ni kuhamasisha Watanzania nitahamasisha kwa nguvu zaidi na ari zaidi bila hofu. Mi vyeti kwangu navionaga ni kama tu makaratasi ya kunionyesha nimekaa kwenye darasa gani muda gani, lakini kwamba licheti litanisaidia kufanya chochote, mimi sijawahi kuona cheti kikinisaidia. Mimi nimeanza kupambania haki zangu. Uliza waliosoma na mimi toka nikiwa shuleni, sikuwahi kuwa na cheti mimi toka shuleni, lakini yeyote aliyekuwa akitaka kufanya jambo la ovyo akiniona nipo mahali alikuwa anasitisha. Kwa nini? Kwa sababu he knows kwamba what will be the consequences. Kwa hiyo
Umeshajibu kwa maandishi hizi hoja za Attorney General ambazo alikuandikia?
nitawapa watoto wangu huko nyumbani wajibu kwanza. Yes.
Na labda kuna time frame ambayo umepewa ambayo
Yeah.
Siku 21 nitawapa vijana watajibu. Yani I don't think if I can have any time to respond to those blah blah. Unajua mimi nataka kuzungumza ukweli kwamba I'm so annoyed. Nchi hii hatuwezi kuendesha kwa matisho. Tumeona watu wanatukana, tumeona watu wanatumia maneno gani, lakini wote mnamuona watu wanamfuata Mwabukusi wakijua labda Mwabukusi anatishwa. Mimi nishawaambia, mimi nimevuka viwango vya kutishwa. Wakati nazungumza hili nilishajikana, nikaubeba msalaba wangu, ndio maana sigeuki nyuma, natembeaje. Ila ninachowaambia Watanganyika, nifuateni, tusimame. Jambo hili lina neema, lina baraka kwa ajili ya watoto wetu na Tanganyika ijayo. Kwa hiyo hii mikuki wanaotupigia ni mawe tu. Unajua unapokuwa na safari na unajua unaenda wapi, urushi mawe kila mbwa anayekubwekea, hata kuchelewesha safari yako.
Na utaratibu inatakiwa ujibu wewe au unaweza ukampa mtu yoyote ajibu kama ambavyo unasema utawapa watoto?
Kwa kweli naweza nikaweka wakili, na saizi nina mawakili zaidi ya 2000, 3000 wanaotaka wajibu. Lakini nikawaambia mbona mna kazi nyingi, tuna watoto tu nyumbani pale. Mimi na watoto wa mwaka wa kwanza watajibu tu vizuri. Lakini nitaangalia. Sana sana kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba ile document itajibiwa na watoto wangu. Then we'll append.
Na sheria inaruhusu hivyo.
We'll just append the signature. I'll just append the signature. It's not something serious. We are serious kuhakikisha iga haipiti kisheria na kisiasa, kwa sababu ni uwizi wa rasilimali za Tanganyika. That is my first fight. Tukimaliza hili tunaingia swala la katiba. Tumeona watu wanajifungia huko, wanasema eti sijui wanatathmini, sijui wanakwenda eti anasimamia mchakato wa katiba ni Mutungi, mara unaambiwa huku. Sikiliza huu utani, niwaambie, kama wanafikiri wanafanya huu utani wajue we are coming, that is our next step.
And will speak the language they will understand. Kwanza I don't know, mimi simjui Msando ni nani, kwa sababu hata ukiangalia katika historia za wanasheria wabobevu nikiwanukuu katika nchi, sijai kuona mtu yote mwenye maadili au mtu yote anaitwa hilo jina sijai kukutana nalo. Kwa mimi ukiniuliza wewe mtu hata siwezi kujibu kwa sababu mimi niulize watu, niulize Profesa Shivji kasemaje, niulize Mzee Warioba kasemaje, niulize Tundu Lissu kasemaje, niulize, yani wako watu ambao unaweza ukaniuliza nikajibu. Hata kuna vyombo vya habari, chombo cha habari kilikuwa kinalazimisha niende kwenye mdahalo baada ya kuona majina ya watu, kuna watu siwaelewi. Yani kwa hiyo mimi sipendagi kuzungumza na mtu ambaye simuelewi.
Ni DC wala Handeni.
Hainisaidii kwa sababu mkuu wa wilaya sio wakili. Hainisaidii, simfahamu.
Sasa tutafsirie sasa hawa wanasheria sasa wao wanachambua vipengele ambavyo kuaminisha Watanzania kwamba jambo hili la mkataba liko sahihi, lakini nyie wenyewe mkichambua hivi hivi vipengele.
Naomba niwaulize Watanzania kwa majibu, sawa? Wanawaambia, wanawadanganya Watanzania kwamba eti HGA, Host Government Agreement, eti ndio itaweka stipulation. That is a comic. Host Government Agreement kwenye IGA imeshawekewa masharti. Ni nini span ya HGA? Haihitaji time frame. Haya, leo wanawaambia kwamba HGA ndio itakayoleta span. Kwenye hii IGA si kuna appendix kule nyuma? Ile appendix is in specific project. Ina time frame, ina scope of the project ili ujue inakwendaje. Kwa hiyo these guys yani ni hopeless. Leo wanakuambia kwamba mkataba ule ni sahihi. Mimi nataka kuuliza sheria ya maliasili inasemaje? Sheria namba 4 na sheria namba 5 zinakuruhusu kupeleka mashauri nje ya nchi. Is that not unconscionable term? Sasa mtu mpumbavu ambaye hawezi kuona hichi kitu unaweza kumsikiliza kweli? Some people, they are just rubbish. They don't worth a name even to mention. Kwa hiyo jambo lingine ni kuulize, wanasema ile IGA, waliwaambia wananchi huku mtaani kwamba IGA ni nini jamani? Waliwaambia IGA ni makubaliano tu yasiyokuwa na nguvu ya kisheria. Hamjawaona wanaanza kubadilika kama kinyonga? Wanaanza kusema IGA ni mkataba. Alafu bado unamwamini mtu wa namna hiyo. Those are hopeless guys. Mimi nilikuwa naomba tu niwaambie ukweli kwamba IGA ni mkataba kama tulivyosema, na uliingiwa vibaya, una masharti mabaya, unakiuka sheria, unakiuka katiba. Ule IGA unakiuka ibara ya 8 F ya katiba, ibara ya 8, ibara ya 9 F, ibara ya 27 1 na 2 za katiba inakiuka vile vile hiyo IGA, sheria namba 5 na namba 6 za ulinzi wa rasilimali na madini za taifa. Kwa hiyo moja kwa moja kitu haramu ni haramu tu, huwezi kukiremba au kufanya nini. Kwa hiyo mimi nimemsikia angalau Chongolo, nimemsikia Chongolo juzi. At least unaweza ukamuelewa kwamba amejifunza kitu fulani sasa na ameona ukweli fulani. Lakini tunachowaambia urudi bungeni, ngoma ianze upya.
Na aina ya watu pia hapo umetupa Chongolo, at least umesema na kidogo na kitu ambacho nakizungumza kina mashiko. Unaona aina ya watu wanaotumiwa na serikali kuelimisha wananchi ni watu sahihi ama wangewatafuta watu ambao kama umemtaja Chongolo?
Mimi ukinitajia serikali au nini, mimi naona ni DP World inaelimisha watu. Mimi sijaona serikali. Serikali inawakilisha wananchi. Nilikuwa naomba jamani mjue kwamba serikali inawakilisha wananchi, lakini tukiuliza kuhusu kwamba serikali au inafanya nini, I'm so doubtful. Mimi kitu kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba mimi nimemsikia mmoja Chongolo, lakini nimesikia kelele nyingi sana ambazo hazieleweki. Lakini ukimsikiliza Chongolo, ukimsikiliza Mzee Warioba, ukimsikiliza Shivji, ukimsikiliza Mama Tibaijuka, ukisikiliza hata ukimsikiliza Rugemeleza Nshala, ukasikiliza Tundu Lissu, utasikia watu they talk something ambao unaielewa. Nasomeni ule mkataba jamani, msisomewe wala uhitaji. Chukua mkataba, soma, mtagundua majitu ni maongo na yana roho mbaya sana kwa taifa. Sijui wana ujasiri wa namna gani. That is only what I can say.